Muombe sana Engineer Hersi. Tunakwenda kwenye dirisha dogo. Na fullback namba 2. Kiongozi anahitajika kufanya kazi ya ziada kutuletea mchezaji mwingine kuja kumpa ushindani Yao Kouassi. Tunahitaji winga namba 11 asili. Usajili mpya umetupa hasara.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Wanachokifanya viongozi, sisi kama mashabiki, sisi kama watu wa nje, ni vigumu sana kuelewa na kuona. Lakini lawama kubwa linapelekwa kwa wachezaji.
Lakini inawezekana ya kwamba uongozi nao una shida, lakini ngumu kuambia uongozi una shida.
Lawama kubwa linapelekwa kwa wachezaji. Bato na Sanga, mimi kwa namna ninavyofuatilia mpira, kwa namna ninavyoangalia mpira, timu mara nyingi inapomtimua mwalimu, timu inakuwa na kitu kinaitwa spirit ya kushindana. Ni ngumu sana kukuta timu inafukuza mwalimu afu timu ikaendelea kupoteza michezo. Lakini angalia kwenye klabu yetu. Kama tuliamini mwalimu Gamondi ni tatizo, ingawa alikuwa na matatizo, tumemuondoa. Lakini kwa nini tunaendelea kufungwa? Lazima nikiri mimi kama Dossa, 70% mpaka 80% usajili upya hujatulipa. Usajili mpya umetupa hasara. Bato ni ngumu baba mtu kumsema hadharani mtoto wake. Lakini Waswahili wanasema lisilobudi hutendwa. 70% mpaka 80% wachezaji wetu wapya hawajatulipa. Mfano mzuri, mchezaji kama Prince Dube, mchezaji kama Jean Baleke, Azizi Andambwile, Shadrack Boka. Abuya siwezi nikamzungumza sana kwa sababu kuna kitu anacho. Mchezaji kama Clatous Chota Chama ni mchezaji mwenye profile kubwa sana, na ni mchezaji mimi kama Dossa nilitamani na nilikuwa naota siku moja Chama aje kucheza timu ambayo mimi naishabikia. Kwa uwezo uliotukuka Engineer Hersi akatimiza ndoto zangu. Leo Chama yuko kwangu, lakini bado sijamuona yule Clatous Chota Chama ambaye alifanya utumishi uliotukuka ndani ya Simba Sport Club. Kwa hiyo niseme kuna wachezaji wapya wanatakiwa waje na kuna wachezaji wanatakiwa kuondoka ndani ya klabu.
Unaona,
Muombe sana Engineer Hersi. Tunakwenda kwenye dirisha dogo. Tunakwenda kwenye dirisha dogo la usajili. Kuna maeneo lazima tukubali kuyaletea mbadala. Watu wanasema wachezaji wetu ni majeruhi, na ni kweli wachezaji wetu muhimu majeruhi. Lakini bado tujiulize maswali. Kama wachezaji hawa ambao tunasema ni majeruhi, kama wachezaji hawa kama tunavyoamini na tunavyojua ndio roho ya timu, ikitokea wachezaji hao wanapata majeraha ya muda mrefu, sisi tutakuwa kwenye hali gani? Sababu ndani ya uwanja kuna kitu kinaitwa serious injury. Mchezaji anaweza kakaa msimu mzima. Mchezaji anaweza kakaa misimu kwa misimu. Tumesha kuona kwa wachezaji wakubwa kina Jack Wilshere. Tumeshaona kwa baadhi ya wachezaji. Tuliwahi kuzungumza kuhusiana na eneo la midfield. Niliwahi kupaza sauti nikasema kwa namna Khalid Aucho alivyotumikia, basi ni muda sahihi wa kumtafutia mbadala. Ilikuwa ni kero. Lakini nikasema tunaye mchezaji kama Msonda. Kwa mimi ninavyomuona impact yake ni ndogo. Lakini nikasema kwa eneo la fullback namba 2, kiongozi anahitajika kufanya kazi ya ziada kutuletea mchezaji mwingine kuja kumpa ushindani Yao Kouassi. Lakini nikaenda mbele nikasema kwa namna timu yetu ilivyo na kwa namna soka la kisasa lilivyo, tunahitaji winga namba 11 asili. Bahati mbaya nikatolea mfano wa winga Charles Balua. Aitwa Edwin Balua.
Hii ikawa pia ni kosa kwao. Lakini niseme tuna uhitaji wa wachezaji hao.
Naamini ya kwamba kwenye dirisha kubwa la usajili Yanga ilifanya makosa makubwa kuwabakisha baadhi ya wachezaji, lakini pia kuwasajili baadhi ya wachezaji ambao mnaamini mpaka sasa hivi hawana yale ambayo mliwategemea kuyaonyesha katika timu ya Yanga.
Mimi naheshimu sana kiongozi anaosajili wachezaji na washauri wake. Lakini mimi nilijua ama nilifahamu baada ya shutuma kubwa kuwapelekea wachezaji, wachezaji watakuja watatusuta kina Dossa, mlichokuwa mnakisema sio sahihi. Lakini naona wachezaji wanapelekea kuonekana maneno yetu yako sawa sawa. Mfano mzuri, nenda kaangalia klabu kama Manchester United. Baada ya kumfukuza Erik ten Hag, ilipata matokeo mechi kadhaa. Kwa sababu kuna sisi tunasema ni morali. Lakini wai kwetu sisi Yanga mpaka leo mambo ni yale yale. Tulikwenda kushinda mchezo dhidi ya Namungo. Kuna baadhi ya mashabiki na wanachama wakasema sasa timu imerudi,
Mmejipata.
sasa tumejipata. Lakini mimi nikasema Namungo sio kipimo chetu. Hatuwezi kwenda kuifunga timu ambayo imecheza mechi 7 imefungwa mechi 6. Sisi tukasema kile ni kipimo chetu. Na mimi nikaenda mbali kwenye interview ya mwisho tulizungumza mimi na wewe katika mchezo dhidi wa Namungo, nikasema kama Namungo angelikuwa bora kuna maswali wangetuuliza. Kweli sio kweli? Lakini angalia jana MC Alger wanaitwa, zile timu ziko mbili.
MC Alger na MES Alger.
Sisi tumecheza na, angalia kuna maswali walituuliza.
MC Alger.
Mfano kama first half tulicheza mchezo ambao mimi mwenyewe niliutamani, mimi mwenyewe niliuomba, nikasema kwa namna timu yetu hivi sasa ilivyo kule Algeria sisi tunatakiwa tutafutie alama hii. Bato nilikwambia sisi tukisubutu kupishana na wale jamaa, wale jamaa watatuadhibu. Tumecheza vizuri kipindi cha kwanza kwa kuwaheshimu sana MC Alger, na wao wenyewe walikosa njia za kutufunga, ingawa kuna makosa tuliyatengeneza sisi kama sisi, kwa sababu nimeona dakika ya pili mpaka ya tatu wale jamaa walikuwa na nafasi ya kufunga goli la wazi, lakini tumerudi second half, mwalimu akaona huu ndio muda na sisi kutafuta ushindi. Imetuharibu sana, imetuharibu kisaikolojia.
Kuna yale ambayo yanazungumzwa, labda nadhani wewe ni mtu wa kwanza kuanza kuzungumza. Kumbuka mechi ya tatu ya ligi tu msimu wa 24-25 tulizungumza, nadhani sehemu hii tulisimamia hapa hapa, ukasema kuna wachezaji wa Yanga safari hii hawajitumi. Ukamzungumzia mchezaji kama Stephane Aziz Ki, sio yule ambaye alikuwa ndani ya Yanga misimu miwili iliyopita. Hivi umeiona katika mchezo wa jana kwamba kuna wachezaji ambao unaona hawajitumi, lakini pia hata mwalimu mpya Ramovic alizungumza baada ya kufungwa mchezo dhidi ya Al Hilal, alisema kwamba wachezaji wa Yanga hawana utimamu wa mwili, hawana physical, wanakuambia kwamba ile utimamu wa mwili fitness, wanakuambia hawana fitness. Hivi unaiona hiyo kwamba wachezaji wa Yanga hawana fitness, wachezaji wa Yanga kina Stefan wanazungumza wakina Ibrahim Bacca sio yule tena ambaye alikuwa anaonekana msimu miwili iliyopita ndani ya Yanga Africans. Unaiona hiyo shida ndani ya Yanga Africans kama ulivyozungumza mara ya kwanza?
Jambo hilo Bato mimi nishalizungumza muda mrefu sana, na jambo hilo lilipelekea matusi na kejeli na dharau sana kwangu. Mimi niliwahi kukwambia Bato, haiwezekani mchezaji ndani ya klabu ya Young African analipwa milioni 20 per month, lakini anashindwa kumwaga jasho na damu kwa ajili ya klabu. Niliwahi kuzungumza hili. Kwa namna timu yetu inavyocheza kuna hali ya hatari mbele. Lakini Waswahili wanasema nabii akubaliki kwao. Nabii akubaliki kwao. Maneno yangu akawa mchungu mithili ya mrubaini.
Lakini nimeona baadhi ya watu sasa nao wanakuja kwenye njia iliyonyooka. Njia iliyonyooka mara nyingi inapita watu wachache sana. Mimi niseme kama Engineer Hersi anataka kutengeneza jina lake ama anataka jina lake lisichafukwe, aendelee kufanya maboresho dirisha dogo. Kuna wakati naona umefika wachezaji kutuachia timu yetu.
Ndani ya Young Africa.
Kuna wakati naona kuna baadhi ya watu naona imetosha kwenye utumishi wao ndani ya klabu yetu. Na hili ni Wasanga TV Bato, waambieni mashabiki wenu, mpira ni dakika 90. Lakini lazima nikiri wazi, tupo kwenye kundi gumu sana, kundi ambalo unahitaji ujasiri wa hali ya juu kuvuka.
Mimi nilishangilia kundi hili wakati linapangwa. Msemaji alishangilia, alipiga makofi. Akasema kwamba kundi la visasi.
Ni msemaji
Kwa hiyo mnaanza kwa kundi mnaanza kuliona gumu, wakati mlishangilia, mlisema kundi hili mnapita wananchi.
Bato, umesema msemaji,
Kwa hiyo mnakinzana na msemaji wenu.
wewe ndio umesema.
Sasa kama mlishangilia sasa hivi kitu gani kinawapa mashaka kwamba hamtoboi wananchi? Mko kwenye kundi gumu.
Sasa hivi hatushangilii kwa sababu tumefungwa. Sawa? Sasa hivi hatushangilii kwa sababu tumefungwa.
Kwa hiyo
Lakini lazima uappreciate kazi ya afisa habari. Ni kusema wewe unatarajia kwamba afisa habari wote wa hivi vilabu vya Tanzania atakuja kusema kwamba timu yake ni mbovu?
sema mnatoboa, Ally Kamwe huyo. Piga makofi sana.
Nafasi bado ipo. Tuna mechi 4 zimebaki. Tukipata alama 10 tunakwenda. Lakini lazima nikiri, kundi ni gumu na tuna nafasi finyu ya kufuzu hatua ya robo finali. Mimi niwaombe mashabiki na wanachama wetu, tuwe na moyo wa kijasiri, tuwe na moyo wa uvumilivu. Tukubali tupo kwenye kipindi kigumu na tukipokea hiki kipindi, naamini tutavuka. Iwe ni mwisho wa msimu, iwe ni mwisho wa msimu, iwe ni mwanzo wa msimu, lakini naamini tutavuka.
Hivi yale maneno ambayo unayazungumza mwanzoni, ulikuwa unazungumza, ulikuwa unasema kwamba ulikuwa unazungumza madhaifu mengi ndani ya Yanga, lakini mmoja mashabiki zako wenzako wa Young Africans walikuwa wanakuona kama wewe umetumwa na Simba, unatumika na Simba. Lakini sasa hivi kinachoonekana wapo ambao baadhi wameanza kukuelewa Dossa. Unadhani kwa nini kuna hiyo zana ilikuwa inaonekana hivyo kwamba Dossa unatumika, umenunuliwa?
Bato, hakuna taasisi kubwa nchini Tanzania kama Yanga na Simba. Kama ningelikuwa mimi natumika na Simba, mimi singekuwa naishi maisha haya. Kama ingelikuwa mimi nimenunuliwa na Simba, nisingekuwa natumika maneno haya.
Nini ya ubaya ubwela? Maana ya ubaya ubwela.
Lakini lazima nikiri,
Sasa wanalukaluka, wamefinywa kidogo tu, kekele kekele.
shana nawe. Lazima nikiri.